Mtazamaji, iko wazi kabisa kwamba msanii wa kike kutoka WCB Wasafi ambaye pia ni dada yake na Diamond Platnumz, namzungumzia hapa Queen Darleen, yuko katika wakati mgumu sana sasa hivi, na situation ambayo Queen Darleen anaipitia sasa hivi ni kama ni situation ya ule msemo wa what goes around comes around, au sio? Yani unajua kitu ambacho unamfanyia mtu sometimes na wewe kinaweza kikakutokea pia. Kwa hiyo ndicho ambacho kinamtokea sasa hivi Queen Darleen, na ukijaribu kutazama picha zake za sasa hivi za hivi karibuni, Queen Darleen amekonda sana, amepungua sana sana sana, na kuna baadhi ya marafiki zake, watu wake wa karibu wanasema kwamba anafanya diet, lakini kiukweli ni kwamba hafanyi diet kwa sababu bado ananyonyesha, bado ana mtoto mdogo ambaye anahitaji kunyonya. Kwa hiyo huwezi kufanya diet mwanamke ukiwa una mtoto mdogo ambaye bado anahitaji kunyonya, si ndio? Kwa sababu sometimes unaweza ukamkosesha maziwa na mambo kama hayo, kwa sababu sote tunafahamu diet ni nini. Diet ni mpangilio fulani wa chakula, sometimes huli ama sometimes chakula ambacho unakula ni chakula kidogo sana, ama ni aina ya chakula ambacho kitakufanya wewe upungue. Sasa kama ukiwa unanyonyesha mtoto mdogo, manake hii itakuwa ni hatari sana kwa afya yako wewe mama, lakini pia kwa afya ya mtoto wako. Kwa hiyo si kweli kwamba Queen Darleen yuko kwenye diet sasa hivi. Ukweli ni kwamba Queen Darleen anapitia mazingira magumu, anapitia hali ngumu sana nadhani ya kimahusiano, na hiki ndicho ambacho kinampa mawazo ya kufikia stage ya kukonda kiasi hiki. Tunafahamu sote kwamba Queen Darleen ni mke wa mtu, bwana mmoja anaitwa Isiaka, na yeye ni mke wa pili kwa sababu Isiaka kabla hajamuoa Queen Darleen tayari alikuwa ana mwanamke mwingine anaitwa Sabra. Sasa kwa sasa hivi ama kwa hali ambayo inaonekana sasa hivi ni kwamba mume wa Queen Darleen kwa maana ya Isiaka amerudisha majeshi kwa mke wake wa kwanza. Na kwa nini? Kwa sababu pia mke wake wa kwanza amekaa kwa muda mrefu sana na Isiaka bila kupata ujauzito ama bila kupata mtoto, lakini hivi karibuni tumeona mwanamke yule akipata ujauzito na at the end of the day akijifungua mtoto. Kwa hiyo Isiaka akaamua kurudisha majeshi kwa mke mkubwa, yani Sabra. Sasa hivi Isiaka yuko karibu sana na Sabra, na awali alikuwa yuko karibu sana na Queen Darleen, na Queen Darleen alifanya interviews nyingi sana na alikuwa akiposti sana kwenye Instagram account yake akimuoneshea mke mkubwa ama mke mwenzake namna ambavyo anamuenjoy mume wao na namna ambavyo yuko karibu na mume wake ambaye ni Isiaka na vitu kama hivyo. Na of course Queen Darleen ndiye ambaye alimpa umaarufu mkubwa Isiaka katika mitandao na mpaka watu wakamjua, mpaka akawa na hii fan base ambayo yuko nayo leo. So Isiaka sasa hivi amerudi kwa mke mkubwa na ameonekana akiwa karibu sana na mke mkubwa, na ameonekana akipiga picha sometimes wakijisnap akiwa kwenye gari na mambo kama hayo, na mke mkubwa wakienjoy maisha, na Queen Darleen kama amewekwa pembeni hivi. Kwa hiyo iko wazi hii ni hali ambayo inamtesa sana kwa sababu hakuwa ameizoea, na situation ambayo alikuwa ameitengeneza tangu awali ni ya yeye kuwa karibu zaidi na mume wake. Yes, kitu ambacho kwa sasa hakipo tena. Kwa hiyo ukijaribu kutazama kwa mfano hizi picha ambazo nimekuwekea hapa ni picha ambazo Queen Darleen amezipiga hii leo, na ni picha ambazo zinamuonesha akiwa anazidi kukondeana, na kumekuwa kuna comments nyingi sana huku chini baada ya kuposti hizi picha, namna ambavyo watu wanajaribu kumshauri, namna ambavyo anaweza kurudisha mwili wake, namna ambavyo anatakiwa kuzoea situation na namna ambavyo anatakiwa kuelewa ndoa ya mke zaidi ya mmoja kwa mwanaume inavyokuwa. Kwa hiyo hii ni situation ambayo alitakiwa aitegemee na alitakiwa aanze kuizoea, au sio bana? Labda pengine hivyo ndivyo ambavyo inaweza vikamfanya akapata hamu ya kula na akarudisha mwili wake. Watu wengine pia wakimsihi kwamba aanze kula vizuri, kwa sababu labda pengine tunaweza tukampoteza sasa, kwa sababu kama hali imekuwa mbaya sana kiasi kwamba hata kwenye picha kutambulika kama ni yeye imekuwa ni ngumu sana sasa hivi kwa sababu ya namna alivyokonda. Sasa yeye ameweka caption ifuatayo, ameandika: ilifika hatua tukaoneshana mahali ambapo tutazikwa wote, lakini wapi? Akaweka emoji za kusikitika na emoji za love ambazo ni black and white, ambazo ni colorless, ambazo hazina rangi. Sasa hii ni caption ambayo watu wengi sana wameitafsiri kwa namna nyingi sana tofauti, kwamba labda pengine namna ambavyo mapenzi yake yeye na Isiaka yalipokuwa amefika enzi wakati mapenzi yako moto moto, ilifikia stage hii, lakini kwa sasa mambo kama yameharibika hivi.
na ni kitu ambacho kama sio kizuri. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii story ama nini unaweza kumshauri Queen Darleen. Weka maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa stori nyingi zaidi.